Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea. Vitendo vya wafadhili wa magharibi wa utawala wa Kiev na uongozi wa Ukraine wenyewe vinadhoofisha juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump za kutatua mgogoro wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo mjini Moscow na mwenzake wa India Subrahmanyam Jaishankar. Malengo ya uongozi wa sasa wa Ukraine yakichochewa na wafadhili wa magharibi wa serikali ya Kiev yanaelekezwa dhidi ya juhudi zinazofanywa na Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye tunashirikiana naye kikamilifu kutafuta suluhu za muda mrefu na endelevu za mzozo huo na kuondoa sababu zake za msingi, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alisema. Upande wa pili, kinyume chake, unataka kuzidisha sababu hizi za msingi kwa kuunda miungano fulani katika uwanja wa usalama wa Ukraine ambayo inapingana na Urusi na kwa kuzingatia nia ya uchokozi kwa nchi yetu. Volodymyr ZELENSKY wa Ukraine amesema kuwa nchi hiyo inadaiwa kuwa na kombora liitwalo Flamingo lenye uwezo wa kukimbia kilomita 3000, lakini uzalishaji wake kwa wingi hautaanza kwa miezi kadhaa zaidi, chombo cha habari cha RBC Ukraine kinaripoti. Hili ni kombora la hali ya juu zaidi tulilonalo hadi sasa, lina umbali wa kilomita 3000, jambo ambalo linajulikana, alisema akizungumzia ripoti za vyombo vya habari husika katika mkutano na waandishi wa habari. ZELENSKY aliongeza kuwa Ukraine bado ina makombora machache tu ya aina hiyo na kwa hivyo hawezi kusema mengi kuhusu hilo bado. Bado hatujaweza kutumia mamia ya makombora, tutapata mengi zaidi kufikia Disemba, na ifikapo mwishoni mwa Disemba au labda Januari au Februari, uzalishaji wa wingi unapaswa kuanza. Hapo awali vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti kwamba Ukraine inadaiwa kuunda kombora lake liitwalo Flamingo lenye uwezo wa kukimbia kilomita 3000 na kulifanyia majaribio kwa mafanikio. Vyombo vya habari vya Ukraine pia vilibaini kuwa kombora hilo jipya linafanana sana na kombora la kusafiri la Uingereza la FP-5 lililotolewa na kundi la Millennium. Vile vile, kamishna wa rais wa Urusi wa haki za watoto Maria Lvova-Belova amefanikiwa kuwaunganisha watoto wengine watatu na jamaa zao huko Ukraine kwa upatanishi wa Qatar. Tunaendelea na kazi yetu ya kuwaunganisha watoto na wapendwa wao nchini Urusi, Ukraine na nchi za tatu. Tunafanya hivyo kwa niaba ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Watoto watatu, wavulana wawili wenye umri wa miaka 8 na 15 na msichana wa miaka 6, hivi karibuni wataunganishwa na familia zao nchini Ukraine, Lvova-Belova aliwaambia waandishi wa habari. Hayo yakiendelea, Volodymyr ZELENSKY amekiri kwamba bado haelewi ni nchi ngapi katika kile kinachoitwa muungano walio tayari kutuma vikosi vya kijeshi nchini Ukraine. Anasema bado hatujui ni nchi ngapi ziko tayari kuweka buti ardhini. Takriban majimbo 30 katika muungano walio tayari wanafikiri kujiunga na dhamana ya usalama. Baadhi wanaweza kushika doria angani kwa kutumia ndege kwa muda mfupi, huku wengine wakifungwa na kutoegemea upande wowote au vikwazo vingine. Kuna uwezekano mkubwa watachangia kifedha, ZELENSKY alisema kama alivyonukuliwa na shirika la habari la Unian katika mkutano na waandishi wa habari. Kulingana na mkuu wa serikali ya Kiev, kulikuwa na ishara kutoka Washington kwamba Marekani itashiriki katika kudhamini usalama wa Ukraine bila uratibu wa Marekani. Alibainisha washirika wa Ulaya walikuwa na sita. Nchi moja inaweza kusema tuko tayari kufanya hivi na hata kuwasilisha orodha ya ahadi, lakini daima huja na tahadhari ikiwa tu kuna uwepo Marekani au uratibu. Kiev imesema mara kwa mara kwamba inataka kikosi kamili cha kijeshi kutoka nchi washirika kutumwa kwenye ardhi ya Ukraine badala ya misheni za kulinda amani kama vile za UN. Hata hivyo, bado hakuna maafikiano kuhusu hatua, mamlaka na uwekaji wa vikosi hivyo vya kijeshi au nchi ambazo zimejiandaa kuvituma. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Kiev haina nia ya kukipa Kirusi hadhi ya lugha rasmi kama sehemu ya suluhu la mzozo wa Ukraine, Volodymyr ZELENSKY anasema katika mkutano na waandishi wa habari kulingana na chombo cha habari cha RBC Ukraine. Tuna lugha moja tu rasmi, Kiukraine. Warusi wanaweza kusema chochote wanachotaka. Nadhani wanafanya matamshi kama hayo ili kutatiza mchakato wa mazungumzo, alisema akijibu swali la waandishi wa habari. Vilevile, Ukraine haina mpango wa kuondoa wanajeshi kutoka Donbas au kutambua kisheria upotevu wowote wa eneo, Volodymyr ZELENSKY anasema katika mkutano na waandishi wa habari. Ikiwa tutazungumza kuhusu kujiondoa mashariki ya nchi, hatuwezi kufanya hivyo, alisema akijibu swali kuhusu uwezekano wa kuondoka kwa wanajeshi kutoka Donbas. Sio tu suala la katiba, pia ni juu ya kuishi kwa nchi yetu, ulinzi mkali zaidi na umbali wa vituo vyetu vya viwanda, ZELENSKY aliongeza. Aliweka wazi kuwa haoni sehemu zinazodhibitiwa na Urusi za mikoa ya Sumi na Nikolaev kuwa mada za kubadilishana, kwani Maeneo hayo ni madogo sana. ZELENSKY pia alibainisha kuwa itawezekana tu kuzungumza juu ya nia ya Ukraine kufanya mabadilishano yoyote baada ya madai hayo kutajwa. Bado Ukraine hakika haitatambua kisheria ukaliaji wa maeneo yake, aliongeza. Vile vile, Ukraine inapinga wazo la kuifanya China kuwa moja ya wadhamini wake wa usalama, Volodymyr ZELENSKY anasema katika mkutano na waandishi wa habari. Kwa nini China si miongoni mwa wadhamini wa usalama? Hatuhitaji wadhamini ambao hawasaidii Ukraine. Beijing ilisaidia Urusi kwa kufungua upatikanaji wa soko la ndege zisizo na rubani, alisema. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Alexandro Shultino katika eneo la Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamis. Vitengo vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Alexandro Shultino katika Jamhuri ya Watu Donetsk kupitia operesheni madhubuti. Wanajeshi wa Urusi pia walishambulia usiku kucha kwa silaha na ndege zisizokuwa na rubani na kushambulia vituo vya kijeshi na viwanda vya Ukraine na sehemu za kurusha sehemu ya mifumo ya kiufundi ya makombora katika saa 24 zilizopita. Na jeshi la Ukraine limepata majeruhi 1270 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo ya jeshi la Urusi. Vile vile, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amekagua kundi la vita la kaskazini na kusikiliza ripoti za makamanda kuhusu hali katika eneo la jukumu lake, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Belousov alifanya mkutano katika kituo cha amri cha kikosi cha kaskazini cha vita ambapo alisikiliza ripoti juu ya hali ya sasa na asili ya shughuli za adui katika eneo la jukumu la kikundi cha vita na akakipa malengo kadhaa. Kamanda kikosi cha kaskazini Kanali Jenerali Yevgeny Nikiforov aliripoti kwa waziri wa ulinzi juu ya hatua za kuvipa vikosi vya vita vya silaha na vifaa vya kijeshi na kufanya uboreshaji wao kwa kuzingatia uzoefu wa mapigano uliopatikana katika operesheni maalum ya kijeshi, wizara hiyo ilisema. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimerusha makombora 25 na ndege zisizo na rubani 97 katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika siku iliyopita na kuwaacha watu 8 na majeraha, Governor Vyacheslav Gladkov anaripoti. Na nikwambia wanajeshi wa Urusi wamevunja ulinzi wa kijeshi wa Ukraine kusini mashariki mwa Krasnoarmeysk katika eneo la Donetsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Donetsk People's Republic, anasema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.